Helen, nimekaa nimewaza, yaani nimekaa usiku mzima hapa nikiwa na tafakari. Nimeona kwamba huyu Catherine tumsamehe, na moyo wa kusamehe ni moyo mzuri ambao hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anakubaliana nao. Kwa hiyo mwanangu, mimi nimeamua kumsamehe Catherine kwa moyo mweupe kabisa, na ikiwezekana nataka kabla hatujatoka hapa tuweze kuzungumza na Catherine ili tutakapoachana naye kila mmoja aondoke na moyo safi ndani ya moyo wake. Kwa hiyo mwanangu, nimekusikiliza nikaona pia na wewe una point ndani ya maneno yako. Nataka nikaanze safari yangu vizuri, bila kinyongo, bila hasira, bila visasi. Asante Mungu jamani, asante mama yangu. Unajua nilikuwa nawaza ni lini haya mambo yataisha na kila kitu kiendelee kama kawaida. Yaani mama, hizi habari ambazo umenipatia ni habari nzuri sana na ni habari njema. Ni habari ambazo zitakuponya moyo wako na ni habari ambazo zitakufanya mama yangu uweze kuendelea mbele na maisha yako. Unajua mama, hata mimi mwanzoni nilikuwa na waza tumsamee Catherine kwa ajili ya mahitaji yetu, kama vile angetusaidia sisi katika mambo yetu, lakini nimekuja kuona tumwache tu aendelee na maisha yake. Yawezekana Mungu ameamua maisha yake yeye yaweze kuwa vile, na sisi ameamua kutupatia fundisho. Mama yangu, turudi nyumbani tukajipange mimi na wewe. Labda Mwenyezi Mungu ataniletea na mimi mume wangu ambaye atakuwa ni wa kwangu peke yangu. Mama, mimi nimefurahi sana kuweza kusikia habari ambazo umenipatia kwa siku ya leo. Ni kweli kabisa Helen, na pia natakiwa nikamwombe mama yake Victor msamaha ili haya mambo yaweze kuisha. Sasa hivi Catherine ameshaolewa kule. Kumbuka Catherine hana mama, hana baba, hana mlezi ambaye anamlea, na Isaac anahitaji pongezi kwa sababu hata mimi nisingeweza namna ambavyo Isaac anafanya. Kwa hiyo itabidi tu nikamwombe mama yake Victor msamaha ili wasije wakamnyanyasa mtoto wa kaka yangu. Huyu ni mtoto wa kaka yangu. Sipaswi kumlaumu wala sipasi kumuumiza kwa namna yoyote. Nilipaswa nimsaidie kama shangazi, sio kufanya mambo ambayo yasiyofaa. Na wewe kama ni shangazi, inabidi hata siku moja usije ukafanya vitu visivyofaa kwa watoto wa kaka zako. Mama, mimi nimekuelewa kabisa, tena zaidi ya sana, kwa sababu na mimi tumekuwepo wote katika hii safari ya maisha na tumemfanyia vitu vingi sana Catherine, lakini amekuwa ni binti ambaye ni mnyenyekevu, ni binti ambaye hana makuu, halipi kisasi, ana upendo wa hali ya juu. Ni kweli tulimkosea, inabidi tuombe msamaha na inabidi ukatengeneze njia nzuri ya wewe kuelewana na wakwe zake, kwa sababu unapotengeneza, hata ikitokea amepata shida, ni rahisi kwa wewe kusimama kama shangazi na kumsaidia. Mume wangu, ehe, leo unakula nini? Manake sasa hivi umeshiba, huwezi kukumbuka chakula. Jioni unakula nini? Nikupikie nini? Ama leo mume wangu, leo unaingia jikoni, leo unafyatua mambo ha? Unapika ule msosi mtamu mtamu. Wewe unaniambiaga oh, mimi nimesomea mapishi, nikipika hapa utajing'ata vidole. Nataka nijing'ate hivyo vidole leo. Mimi nikae hapa nikuangalie unavyoweka kitunguu, unaweka nyanya, sijui unaweka mafuta, sijui unaweka viungo gani. Nikuone mume wangu, nijue nikiumwa Catherine, Victor ataweza?
Wewe, hey, wewe. Mimi nimefundishwa kupika mke wangu. Yaani mimi mama yangu alikuwa ananipa upawa. Yaani napika mboga naivuruga naikoroga naikoroga. Yaani mpaka natoa huko mchuzi. Umelingana na nyama na kila kitu, vyote vinalainikia huko. Mke wangu, sikiliza nikwambie. Leo nitakupikia, lakini sitaki malalamiko. Chumvi kizidi, jua mpishi huyu hajapika muda mrefu, kwa hiyo kuna vitu ambavyo anakuwa anasahau sahau. Sawa mama? Eh? Sitaki malalamiko, si ndio? Unajua kabisa bebi wako mimi. Mimi sijasomea kupika. Mimi nimesomea ku sindano. Labda nilete sindano nije nikujaribu.
Victor, unije unijaribu sindano ya nini? Nani kasema unijaribu sindano?
Acha mchezo Victor. Unapika. Hakuna cha ulipika muda mrefu, ulikuwa unajisifia wewe. Oh, unajua kupika, unajua nini? Leo nataka nione. Usije ukalia bure, naweza nikapika mimi.
Mke wangu, nimekumbuka. Shangazi yako kasema anataka aje akuone. Sijui uko tayari mke wangu, nimwambie aje ama niachane naye, kwa sababu sikumpatia jibu na hajui mahali ambapo tunakaa. Angeenda kwa mama na angeondoka, kwa sababu amesema anataka kukuona wewe na akamwone na mama. Sijui kashukiwa na nini leo shangazi yako, lakini kama anakuja na maneno, mi nitamkomesha.
Shangazi anakuja kufanya nini? Shangazi tayari alishasema mimi ni kizazi cha laana na hataki kuniona. Na wakati wote akiniona huwa anachefukwa na presha inapanda upya. Mimi sitaki kumuongezea maradhi. Nimechagua kukaa mbali na hiyo familia yangu. Sio kila lazima mwanafamilia awe ni familia yako. Anaweza akakaa kwa mbali tu akakutizama na wewe ukakaa ukaendelea na maisha yako. Mume wangu, sijui kama niko tayari kuweza kumuona shangazi. Na je, atakuwa anakuja ananitafutia nini? Labda amekwambia kitu chochote ambacho labda baby hautaki kunieleza.
Mke wangu, mi mwenyewe nilivyopokea hiyo simu nilishtuka kidogo, nikamwambia ni yale yale mambo yenu ambayo mnakuja nayo ama kuna kitu kingine, kwa sababu mimi sitaki kumbembeleza mke wangu kila wakati eti kwa sababu nyinyi mmemuuzi na tutakosana. Akanambia hapana, ni kitu cha muhimu ambacho anataka kuja kuzungumza nawe, na pia akimaliza aende kwa mama, ndipo aende nyumbani kwake kwa amani. Lakini bebi, sikiliza neno, usikatae neno eh? Kataa vitendo, mke wangu, mwache aje tuone ni kitu gani ambacho anataka kusema. Najua moyoni mwako una vitu vingi sana, lakini mke wangu, sasa hivi itabidi usamehe, sahau, huyu ni familia yako kama ambavyo unavyosema.
Yasinta, Unamkumbuka yule rafiki yangu ambaye nilikwambia ni mjeuri, ambaye ni shangazi yake na Catherine? Nataka nikwambie kitu kabla hata huyu mume wangu Baba Victor hajaja, kwa sababu Baba Victor hampendi na akimkuta hapa anaweza hata akafanya kitu chochote, na mimi sitaki maugomvi, sipendi maugomvi nyumbani kwangu. Sasa hebu niambie kama unamkumbuka ili niendelee kukupa story. Unajua wakati mwingine nyinyi wenyewe mnakuwaga na mawazo mazuri, kwa sababu naona hii akili yangu kama imekanda, yaani sijui hata nifanyeje. Sijui nimwambie asije, sijui nimwambie aje, hata sielewi. Hebu sema kama unamkumbuka ili tuweze kuendelea. Mama, namkumbuka ndio. Kuna shida gani mama? Kwani kuna tatizo? Au ameanza tena kukutukana mama yangu? Kama sasa hivi ameanza kukutukana, inabidi na mimi niingilie. Haiwezekani akutukane bosi wangu. Mbona wewe mstaarabu sana bosi? Kuna shida gani mama? Hapana, hapana Yasinta, hajanitukana tena. Nitasema uongo. Kwa jina la Mungu kweli hajanitukana tena. Lakini sasa amenipigia simu. Unajua nilivyoona simu yake nikashtuka kidogo. Nikasema sasa huyu ananipigia simu. Anajua Baba Victor hataki kumuona hapa nyumbani na hataki niwe na urafiki naye. Sasa anakuja hapa nyumbani kufanya nini? Yasinta mwanangu, hebu niambie. Nimwache tu aje, nimsikilize iko kitu ambacho anataka kusema ama nimwambie tu aende zake? Wewe unaonaje katika akili zako? Kwa sababu mimi nimejaribu kufikiria mwenyewe, yaani nimekosa majibu kabisa. Nimekosa majibu. Na unamjua baba yako, Baba Victor, yaani akishafanyiwa kitu, yaani anakasirika moja kwa moja, ajua hata kurudisha huo moyo huko nyuma. Mpaka mimi niurudishe huo moyo. Baba Victor anakuwa amechoka sana. Mama, mi naona tu subiri umsikilize. Maadamu mmeoa kwao, msikilize tu. Yawezekana labda ana ujumbe mzito ambao anataka kukupatia, alafu ukimfukuza utapata wapi kuzisikia hizo habari ambazo anataka kukuambia? Hata baba akija utamwelezea kwamba hauna kitu chochote kibaya, amekupigia simu, maadamu una uthibitisho wa simu ambao amekupigia, halafu umwelezee hicho ambacho uko nacho. Mama yangu, mimi sioni shida ya kuanza kuwaza uje uumie hapa, uje uanze hata kuumwa. Mama, wachana na hayo mambo ya watu. Akija sawa, Asipokuja sawa. Ndo maana nakupenda binti yangu, ndo maana nakupenda Jacinta, eh? Kwa sababu una mawazo mazuri na kichwa chako kimetulia, utasema cha mtu mzima. Watu ambao wenye akili tulivu kama za kwako waga wanafika mbali sana. Asante binti yangu kwa huo ushauri. Haya, unaweza ukaendelea tu na kazi zako. Ni hilo tu mama yangu nilikuwa nakuuliza ili nisikupotezee muda wa kufanya kazi zako. Da, yaani mama muda wote yani ulikuwa umekaa hapa unawaza. Mama, unawaza jambo hilo dogo namna hiyo. Ah, mama, pole, sikujua. Yaani ningejua una mawazo mama, ningeshatoka huko jikoni nije nikutoe hayo mawazo. Mimi sipendi ukikaa na mawazo. Mama ambaye una roho nzuri namna hiyo unakaaje na mawazo? Mimi Yasinta nakuwepo wapi? Ngoja nikakuletee juisi.